254.
Kenya. Msanii Khaligraph Jones ameweza kufunguka kwenye moja interview na bwana Anton Niso kuhusiana na kuweza kupata depression kutokana na ugumu wa maisha aliyoweza kupitia way back kipindi akiwa mtoto huko Kayole. Khaligraph Jones ameweza kufunguka kwamba amewahi kupitia maisha magumu sana way back na ilifikia hatua yeye kuweza kuacha shule akiwa kidato cha 4. Na lingine kubwa, kutokana na depression ambayo aliweza kuipata, aliwahi kufikia hatua ya kutaka kujiua. Khaligraph Jones ameweza kufunguka hayo. Sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utagundua kwamba kuna kazi mpya anytime inaweza kushuka inaitwa Iko Chuku, baada ya single ya Yes Bana ambayo sasa hivi inafanya vitu mbaya mbovu pale nchini Kenya and East Africa kwa ujumla.
254.
Kenya. Mashabiki nchini Kenya wameonekana kutokufurahishwa na reality TV show ya msanii Bahati inayoruka kupitia kituo cha television cha NTV, wengi akidai kwamba drama ni nyingi, hakuna uhalisia wa maisha ya msanii Bahati na kile ambacho kinaoneshwa. Wengine wamedai kwamba anafanya hivyo ili kuweza kugrab attention kwa audience na pia kuweza kuongeza views kupitia akaunti yake ya YouTube.
254.
Kenya. Kumekuwepo na drama nyingi kati ya mchekeshaji kutokea Churchill Show MC Trick pamoja na mtoto wa Akothee Rue Baby ambao wamekuwa wakidaiwa kwamba wapo pamoja, yani hao wawili ni couple wapenzi. Sasa kwenye moja interview aliyokuwa akifanyiwa bwana MC Trick kupitia Chat Sports on Sweet TV ameweza kudai kwamba yeye na Rue Baby wapo kikazi tu, na hizi video clips ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba wapo pamoja, kuna baadhi ya kazi ambazo wana shoot na MC Trick mwenyewe ameweza kumvuta Rue Baby kutokana na kwamba anasema ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuwa na kipaji upande wa uigizaji and that's why amekuwa karibu naye na si vile ambavyo watu wanadhani.
254.
Kenya. Kuna moja ya video ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni ikimuonesha mwanadada Akothee akikata mauno mbele ya msanii kutokea nchini Tanzania Ommy Dimpoz wakiwa kwenye swimming pool, and then watu wakadai kwamba huenda kuna project inakuja kati ya Akothee pamoja na Ommy Dimpoz. Wengine wakaenda mbali zaidi na kudai kwamba huenda Ommy Dimpoz pamoja na Akothee ni wapenzi. So kukaa kuna sintofahamu kati ya hao wawili kunani. Sasa kwenye moja interview aliyokuwa akihojiwa bwana Ommy Dimpoz kupitia Mambo Mseto, ameweza kuweka wazi ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake yeye pamoja na Akothee. Msanii Ommy Dimpoz ameweza kufunguka kwa kudai kwamba yeye pamoja na Akothee walikuwa wamealikwa kwenye moja ya event itwayo Watamu wa Mombasa huko nchini Kenya, na katika kipindi hicho ndo ngoma ya Kata ilikuwa imetoka. Anasema hiyo video ambayo inasambaa mitandaoni iliweza kuwa recorded mwaka jana mwishoni mwa mwaka 2019, hiyo ilikuwa ni Disemba. Ommy Dimpoz ameweza kwenda mbali na kudai kwamba Akothee alikuwa anakata tu na hakuna chochote ambacho kiliendelea baada ya hapo, so walikuwa na have fun, tofauti na vile ambavyo mashabiki walikuwa wakitegemea labda huenda kuna project ambayo ingekuja ama bwana Ommy Dimpoz aliweza kujiongeza baada ya hapo. Hizi ndio 254 Code Info kutokea nchini Kenya. Mambo yamejipa with me Triple Station Double Man, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek. Hapa ni Simulizi na Sauti SNS, maktaba ya habari.